Asante sana.
Kwa kumaliza mbio kilomita 10 umekimbia hii.
Yes.
Nini ambacho ilikuwa changamoto kabla ya kuanza kuzungumzia in general, kama wewe hii ndio sehemu yako kubwa kabisa ambayo unatudumishia ulinzi, nini ambayo ilikuwa changamoto in terms of kukimbia kwenyewe mbio, changamoto za vilima na vitu kama hivyo?
Hamna changamoto. Kwenye maisha kila jambo ni matokeo ya mazoezi. Wanasema practice makes perfect. Kwa hiyo kama unafanya mazoezi ya UDOM inafahamika na vilima vingi vikali, lakini kwa sababu tumetrain sikuwa na changamoto.
Ulitrain kwa muda gani kujiandaa na marathon hii?
Sikujitrain kwa ajili ya marathon. NAUNGA MKONO kauli ya Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais atuelekeza kufanya mazoezi angalau mara moja katikati ya wiki, lakini iwe ni tabia kupambana na magonjwa yanayoepukika, NCDs ambazo siku hizi zinaua watu wengi kuliko magonjwa tuliyoyazoea. Kwa hiyo mazoezi ni tabia yangu, sikufanya kwa ajili ya hii.
Kwa takwimu asilimia 17 Tanzania watu wengi wanaugua magonjwa ya ubwete. Hawafanyi mazoezi, anaamka asubuhi, anaenda ofisini, anapanda gari, akitoka hapo amekaa kidogo na vitu kama hivyo. Wewe kama mkuu wa wilaya umeandaa strategy gani kuhakikisha kwamba ukiachilia mbali na marathon hizi watu wawe na mazoea mara kwa mara, angalau mara moja au mara mbili kwa mwezi kufanya mazoezi?
Mipango mingi, kubwa la kwanza ni kuendeleza hizi ambazo tayari zipo. Tuna Dodoma Capital City Marathon, tuna Dodoma Runners na kuna program za jogging mbalimbali kila mwisho wa wiki. Kwa hiyo ni kuendelea kutambua hizi ambazo zimeanza na ziendelee. Lakini pili, tuna gyms, maeneo kwa ajili ya fitness.